Basi tunashukuru tena Mwenyezi Mungu kuendelea na somo yetu ya OMELETIC, na nafikiri Mungu akituwezesha leo inaweza kuwa siku ya mwisho tumalize hii somo, na kama ikishindikana tutaweza kuimaliza Jumanne. Tunasema somo hii tuliigawa katika sehemu tatu kubwa. Sehemu ya kwanza tuliongelea kuhusu maana OMELETIC, na tukasema neno OMELETIC inatokana na lugha ya Kiyunani. Wayunani wanaitwa omelia au omelio, maana yake kuwa na, kuzungumza na au kuongea na. Na tukasema wahubiri, watumishi wa Mungu, kazi yao wanaongea na kanisa na watu, wanazungumza na watu. Sasa tukasema ni njia gani tunaweza kuongea na watu, watu wakabarikiwa, watu wasichoke. Na tukakupatia mfano Paulo katika Matendo ya Mitume 20:11 kuanzia saa 2 ya usiku aliongea na watu maneno ya Mungu mpaka asubuhi. Hakukuwa microphone, hakukuwa umeme, kulikuwa tu mishumaa, na hakuna mtu alilala, hakuna mtu alichoka. Na tunataka tunapohubiri, tunapoimbisha, tunapoongoza ibada, tunaposhuhudia, watu wasichoke, wasilale. Na nikwambia, ukiona watu wanalala, ujue makosa si ya watu, kwa sababu watu hawakuja kanisani walale kanisani, wana manyumba zao. Ni wewe uko na tatizo, inahitaji ushughulikie kusudi watu wakusikilize. Sasa tukasema kwa mtu kuhubiri kuna sehemu mbili, sehemu ya kiungu na sehemu ya kibinadamu. Mungu anapeana ujumbe kwa mtu, kisha mtu anadeliver ujumbe. Nikakupatia mambo ine kusudi Mungu aweze kukupatia message. Pia nikakupatia picha yenye mhubiri anahitaji kuwa nayo. Sasa kando ya hii tukaongelea kuna aina saba ya mahubiri, na tumemaliza aina zote saba za mahubiri. Sasa leo tunataka kuongelea pointi ya mwisho, mhubiri mwenyewe. Ndio pointi ya mwisho tunataka kuongelea. Katika kutaka kwa mhubiri kusudi akuwe mhubiri mzuri, ahubiri vizuri, aimbishe vizuri, aongoze vizuri, inahitaji mambo ine. Jambo ya kwanza itahitaji kusudi ahubiri vizuri na akubalike na ujumbe yake, inategemea kichwa ya somo yake anaweka nini, topic. Wakati mtu hajatia kichwa ya somo mzuri, haitashawishi watu, watu hawatatamani, kuanzia mwanzo tu, kwa sababu haivutii, haishawishi, watu hawatakuwa na muda wa kusikiliza. Lakini kichwa ya somo yako ikitaka kuitia mzuri, kila mtu anataka kujua ni nini kabisa, ni nini anataka kuongea. Tuseme nafundisha mtu ni nani? Sasa mtu ni nani? Anataka kusikiliza, kutaka kujua, kwa sababu yeye ni mtu, anataka kusikia kwa undani mtu haswa ni nani. Kwa hiyo kwa mahubiri kuwe mzuri inategemea kitu ya kwanza, topic, kichwa ya somo. Na hiyo kichwa ya somo inachukua 50% kusudi mafundisho yako au mahubiri yako watu wataki kukusikiliza na kuwa na shauku ya kutaka kusikia kwa undani kuhusu kile kitu uko naongea. Pointi ya pili, kisha kichwa ya somo yako inaochukua pia 20%, inategemea vile utaanzisha somo na vile utamalizia kule mwisho. Mwanzo tu naweza mtu aseme, najua mimi sio kuhubiri vizuri sana, na mimi si mwalimu sana. Tayari unawavunja watu moyo, unawakatisha. Kwa hiyo ulishajiambia wewe hauna kitu utawapatia. Lakini ukijiamini kwa sasa nataka kuongea mtu ni nani? Kwa sababu Biblia inasema mwanzo Mungu alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu, atufanane na akuwe kama sisi. Kwa hivyo Mungu ni mtu na mtu ni Mungu. Sasa unaanza kuchambua Mungu vile alivyo, kisha unachambua mtu vile alivyo. Sasa unaanza kuingia kwa undani, kwa undani. Unajua kama mtu ajielewe yeye ni nani, anaweza kuwa mtu lakini akiwa anaishi maisha ya ng'ombe. Kuna watu ni watu lakini wanaishi maisha ya kuku. Kuna watu ni watu lakini wanaishi maisha ya samaki. Na mtu hahitaji kuishi maisha ya nyama, na mtu hahitaji kuishi maisha ya kuku, na mtu hahitaji kuishi maisha ya ndege, lakini mtu anahitaji kuishi maisha ya mtu. Kwa hiyo nakwambia tunaongelea mhubiri. Kusudi mhubiri adeliver message yake vizuri na ikuwe baraka kwa watu, inahitaji mhubiri ajue mambo ine. Haya mambo ine ndio ya msingi na ya maana, na watu wanaweza kusikiliza masaa na masaa na masaa na masaa. Wakati bado nilikuwa na nguvu, umri naanza enda, nakwambia nilikuwa nafundisha masaa 7. Naanza kufundisha semina kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 7. Ndio tunapeleka watu kwa chakula. Watu hawachoki, watu hawatoki kukojoa, watu wana shauku ya kutamani kuendelea kusikiliza. Lakini kusudi watu wakusikilize hivi, lazima mhubiri ujue mambo ine. Pointi ya kwanza, topic yako, kichwa ya somo yako inavutia au haivutii? Wakati unaweka kichwa ya somo kama ivutie topic, mara moja unafanya kujitoa watu wengi wasiwe na shauku ya kutaka kusikiliza. Lakini kichwa ya somo yako ikiwa nzuri, watu wakitaka kusikiliza zaidi. Tuseme naweka kichwa ya somo jinsi ya kuvunja madhabahu ya shetani, au madhabahu ya mababa, au madhabahu ya dini, au madhabahu ya kitaifa. Nataka kufundisha jinsi ya kuvunja. Sasa mtu anataka kujua kwa hiyo madhabahu iko vipi, na namba 2 inavunjwa ili kama iko vipi, madhara yake kwa mtu iko vipi, na inavunjwa vunjwa kwa njia ipi? Sasa kuanzia mwanzo nampatia mtu shauku akusikilize. Ndio nakwambia kichwa ya somo ya mtu inachukua 50% kusudi mahubiri yako ikubaliki. Na kama hauna kichwa ya somo nzuri, mara moja ujue umepoteza 50% ya uhubiri wako hiyo siku kusudi watu wakusikilize. Ambia yule mtu wa radio ati inafanya unapoteza 50%, pointi kubwa sana kusudi watu wapate kukusikiliza. Lakini pointi ya pili inasababisha watu wakusikilize, inategemea vile utaanza kudeliver somo yako mwanzo na vile utafanya conclusion, kumalizia. Unaposimama kuhubiri, kwa sababu tayari ulishapita kwa madhabahu. Pointi ya kwanza, sio mimi si mhubiri mzuri sana, mimi tayari umejizaraulisha, umejishusha wewe mwenyewe viwango, haiko unyenyekevu, lakini unafanya watu kuwatoa watu amu ya kutaka kukusikiliza wewe. Lakini unaposimama na sasa nataka kuongea kuhusu pointi fulani, hii pointi nataka kuongea kuhusu, unawapa watu shauku ya kukusikiliza zaidi. Ninapotaka kuhubiri, ninapotaka kuimba, lazima nijiamini. Ujiamini, hapana kujidharau. Kwa sababu kwa nini hatuhitaji kudharau? Kwa sababu Mungu amekutumia kama wewe kuwa chombo. Mungu yuko anafanya kazi kupitia wewe. Kwa hiyo hiyo inachukua 20%. Kwa hiyo 50% inategemea kichwa ya somo yako. Ni kichwa inavutia au haivutii. Unaweza kuwa katikati na somo nzuri, lakini huku mwanzo uliharibu kwa sababu kichwa ya somo haukuiweka vizuri. Ukishaweka kichwa ya somo mzuri, unapata 50% ya watu kutaka kusikiliza. Namba 2, ukishaanza vizuri, watu wanapenda shauku kusikiliza zaidi sana, zaidi sana. Kama mtu mmoja alikuwa anafundisha kwa wiki 3 ilipita, watu wote walichoka kanisani kwangu, sipendi kutaja nani. Kanisani kwangu napatia watoto wa msitu na train watu kwa kazi yote ya Mungu. Kwa hiyo tukaa ibada ya Jumapili tunakuwa na ibada ile asubuhi saa 3 mpaka saa 4 Bible School. Kwa hiyo najaribu watoto wangu wote kuhubiri, wote kuongoza, wote kufanya shughuli yote, kwa sababu mimi sijui nini na nini iko ndani ya watu. Sasa mmoja akaweka kichwa yake ya somo, anasema hasira ni dhambi, ukikasirika ni dhambi. Mara moja inatoa shauku ya kusikiliza, kwa sababu iwe Mungu, iwe shetani, iwe malaika, iwe binadamu, wote, wote ukasirika. Hasira si dhambi. Sasa tunapokasirika tusiamue na hasira. Tukiamua na hasira ndio inaleta dhambi. Sasa tunapokasirika Hasira yetu isiende mpaka jioni. Itapofika jioni na mzaa mtoto anaitwa chuki. Sasa kichwa yako ya somo inaweza kutoa kabisa watu wasikusikilize. Unaharibu kila kitu. Kwa hiyo unahitaji kuhakikisha somo, kichwa ya somo nataka kufundisha itavutia watu, watu wanisikilize. Namba 2, vile naanza kudeliver message mwanzo inaweza sababisha watu wakuwe na shauku ya kuendelea kusikiliza au watu wakuchoke tu mapema. Na namba 2, lazima pia conclusion. Mnaona naifanya kila siku ninapofundisha, mwisho tena narudilia. Inaweza kuwezekana mtu anapitwa pitwa hapa katikati na mambo mingi, lakini kule mwisho unarudilia tena somo yako. Unajua nilikuwa naongea kuhusu OMELETIC, OMELETIC maana yake hivi hivi. Na unaweza kukuta mtu huko mwisho tu kile maneno kidogo ya mwisho anapata sasa, ule mhubiri, ule mtumishi wa Mungu anajua kufundisha, anajua kuhubiri, iko baraka. Lakini 20% nyingine inategemea sasa vile uko unaongea, vile uko unaideliver. Kama unaideliver ujiamini, hata kama ni ujumbe mzuri inakosa nguvu. Lakini kama unaideliver ukiwa na jiamini, hata kama si maneno mingi sana ya kujenga, lakini inafanya watu washawishike kuendelea kusikiliza, kuwashawishike kuendelea kufuata, na watu wakabarikiwa na wakajengwa. Na hiyo inachukua pia 20%. Lakini kwa hivyo ukichanga 50 ya kichwa ya masomo yako, 20 ya vile umeanza na vile utamalizia, inakuwa 70, na 20 ya vile utakuwa na deliver hiyo message, vile uko na develop, unaendelea kuipanua, na 10% inategemea personality ya mtu wewe sasa, wewe kama wewe, vile mimi niko na deliver hapa message, mimi kama mimi naongelea personality ya mtu, na hiyo ndio kitu ya muhimu katika somo ya OMELETIC. Ni mimi Mungu yuko ananitumia, ni mimi niko naongea mbele yenu, na huyu mtu, hiyo asilimia kubwa anaweza kuharibu kila kitu na akiwa na message ya Mungu. Lakini nataka kuonesha vile mtu anaweza kuharibu, na nataka kuonesha vile mtu yeye mwenyewe anaweza kujenga na watu wakuwe na shauku kila siku ya kuendelea kumsikiliza. Tutaenda kuchukua Samueli wa kwanza sura yake ya 17 mlango wake wa 38 mpaka 39. First Samuel chapter 17 38 to 39. 1 Samuel chapitre 17 38 jusqu'à 39. Tunaenda kusoma Samueli wa kwanza sura yake ya 17 mlango wake wa 38 hadi 39. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajajaribu. Daudi akamwambia Sauli, siweze kwenda na vitu hii, maana sikuvijaribu. Basi Sauli akavivua. Mahali tumetoka kusoma maandiko matakatifu ni mahali taifa ya Israeli ilienda kupigana vita na Wafilistini, na mfalme Saul, mfalme wa kwanza wa taifa ya Israeli, alienda kwa vita. Mkuu wa majeshi Abneri alienda kwa vita. Ndugu zake tatu na Daudi walikuwa wanajeshi, walienda kwa vita, na wakajikuta wanakaa kwa vita siku 40. Wameaga nchi, wameaga familia, kwamba wanaenda kupigana vita. Lakini walipofika kwa vita wakajikuta wanafanya siku 40 hawapigani. Na kwa nini? Kumejitokeza kitu tofauti kidogo. Kwa hiyo vita kukajitokeza mtu anajiita jina yake Goliath. Akasema wasipigane vita ya kuchukua masiku mingi, upande wa Israeli watoe mtu, hiyo upande wa Wafilistini tayari amejitoa mwanga, yeye iko tayari kupigana hiyo vita. Anasema akimpiga Mwisraeli Waisraeli watakuwa watumwa wa Filistini. Na Mwisraeli akimpiga yeye Goliati, Wafilistini watakuwa watumwa wa Israeli. Sasa kulingana kwa Waisraeli walipomuona Goliati, Goliati alikuwa na sifa mbili. Sifa ya kwanza, Goliati alianza vita akiwa mdogo na mpaka amefika mtu mzima. Kwa hiyo alikuwa na experience ya vita. Sifa ya pili ya Goliati, Goliati hakuna vita amepigana na ameshindwa. Kwa hiyo ukijitokeza kupigana na Goliati, upende usipende, atakupiga. Na ndio kiburi alikuwa nao, amejitokeza kwa sababu yeye hajawahi kupigana vita na kupigwa, yeye anapigaka tu. Kwa hiyo alikuwa anajua Muisraeli yeyote watamtogesa, iwe ni mfalme, iwe mkuu wa majeshi, iwe ni jenerali, iwe ni kopro, yeyote atajitokeza kupigana naye, kwa sababu yeye hajawahi kushindwa vita, atampiga. Na hiyo sifa mbili ya Goliati ikasababisha Waisraeli waogope kupigana na Goliati. Na Daudi alikuwa kuachia ndugu yake chakula, baba yake alimtuma. Na aliposikia maneno ya Goliati, wanajeshi wanamuogopa. Daudi akajitokeza akasema yeye yuko tayari, hata kama haiko mwanajeshi. Unajua kuna watu wanaingia kwa jeshi lakini hawana roho ya vita, wanaenda kutafuta hela walipwe mshahara. Lakini kuna watu hawako hata kwa jeshi, lakini ndani yao wana roho ya vita. Na maisha ya kiroho ni maisha ya kivita. Na kuna watu wameokoka lakini ndani yao hawana roho ya kupigana vita. Biblia inasema sisi ni washindi na zaidi ya washindi kwenye yeye aliyeshinda. Chochote kile tunataka kuanzisha na kufanya hapa duniani, kwa macho inaonekana kitu kizuri, lakini tumetangaza vita. Kabla ya kuanzisha kitu chochote unaona ni kitu rahisi, nitafanya, nitafungua kanisa, nitaanza biashara, nitachumbia. Unaona ni kitu rahisi, lakini wakati sasa utaanzisha hiyo kitu utaona vita unakutana naye. Na kama una roho ya Daudi, huko mwanajeshi, lakini una roho spirit ya kupigana vita, utaachana na hiyo kitu. Kuna watu wanashindwa kuanzisha vitu wakiogopa vita watakutana nayo. Kuna sio hii haiko, hii haiko. Unakuta wanaipeleka, tutafanya mwaka ujao, au nitafanya kesho, nitafanya siku fulani. Lakini sisi tunahitaji kuwa na roho ya Daudi kwamba tumeitiwa vita. Kuanzisha kanisa ni vita, kupenda kusafiri ni vita, kuoa ni vita, kuolewa ni vita, kazi ni vita. Sisi tunaishi maisha ya vita, lakini sisi ni washindi na zaidi ya washindi, kwa sababu aliye ndani yetu ni mkubwa kupita kwa dunia. Daudi akajitokeza akasema yuko tayari kupigana vita, hata kama si mwanajeshi, lakini yeye ana roho ya kupigana. Walijaribu kumkataza, wanamuonesha sifa ya Goliati. Daudi naye akamuonesha mfalme sifa zake kwamba hii si vita yake ya kwanza, kwa sababu alikuwa anamuonesha Goliati alianza vita kuanzia utoto, kwa an experience. Daudi naye akamwambia yeye amewahi kupigana na simba, amewahi kupigana na vita, kwa hiyo na hii si vita yake ya kwanza, yeye naye ana experience. Number 2, wakamuonesha Goliati hakuna vita amepigwa, na Daudi naye akamuonesha mfalme hakuna vita, hakuna simba ikumuua, dudu ikumuua. Kwa hiyo walikuwa na sifa ya sawasawa. Daudi ana experience na Goliati ana experience. Daudi hajawahi kupigwa vita na Goliati hajawahi kupiga vita. Lakini kitu ya tatu, walikuwa wanapishana. Daudi alikuwa na Mungu na Goliati alikuwa na miungu. Sasa mfalme alipoona sifa ya Daudi akaona kweli huyu anaweza kupigana na Goliati, na mfalme akampatia mavazi yake ya vita, akamfika kofia, chapeo, akampatia diriri kusudi aende kupigana. Daudi alipovaa mavazi ya kijeshi ya mfalme Sauli, alipojaribu kutembea nayo ikashindikana. Unajua ni kijana alikuwa na uwezo tu aende vile akitii amri ya mfalme kwamba anaenda kupigana. Lazima ninapotaka kuimba, ninapotaka kuongoza ibada, sihitaji kumkopi mtu mwingine yoyote. Kila mtu iko original. Nitahubiri kama mimi, nitafundisha kama mimi, nitaimba kama mimi. Shida ya kwanza inaweza kusababisha watu wakose kukusikiliza wakati unasimama kwenda kutaka kufundisha, Kuimbisha, kuongoza ibada. Watapokuona kwamba unakopi mtu fulani, mara moja watajua haiko wewe, na watapojua haiko wewe, watu hamu ya kukufata itatoka mara moja. Ninakumbuka kanisa moja Kongo, sipende kulitaja jina, mwanzilishi wake alipoanzilisha hiyo kanisa, ilipopanuka, karibu wale wahubiri wa kwanza wote walikuwa wanatumia lugha ya Lingala. Sasa walipokuwa na Kongo, si kote zamani watu wote walikuwa wanaongea Lingala. Kuna sehemu watu walikuwa wanaongea Kiswahili, kuna sehemu watu walikuwa wanaongea Kiluba, kuna sehemu watu walikuwa wanaongea Kikongo. Sasa hiyo kanisa ilipotawanika nchi nzima, hata ile sehemu watu hawakuwa wanajua Lingala, akiokokea tu kwa hiyo kanisa na anakuwa mhubiri, anaanza kupenda kuhubiri na Lingala na kutumia sauti kubwa. Mungu anasema Nzambe. Sasa unaona wanamkopi ule kiongozi wao. Unaposimama kuhudumu, ukitaka kuhudumu kama fulani, jua mara moja una lose. Watu hawatataka kusikiliza, wanaona ule fulani. Ukitaka kuimba kama vile mwingine anaimba, mara moja una lose, unatoa hamu ya watu kutaka kusikiliza. Ukitaka kucheza kama fulani vile anacheza, mara moja unatoa hamu. Kila mtu iko original. Kama unataka watu wakufuate, wakusikilize, wakuwe na shauku ya kufuata wewe zaidi, uwe Daudi kama Daudi na Sauli abaki kama Sauli. Hubiri kama wewe vile Mungu amekuweka ndani yako. Fundisha kama vile Mungu amekuweka ndani yako. Imbisha kama vile, usikopi mtu mwingine yoyote. Ukisha kopi tu, mara moja ni mahubiri ya fulani, ni fulani anaiga fulani. Hata kama ni vitu vizuri, watu wanakukataa, watu wanapinga kwa sababu hawakuone wewe. Unaposimama mbele ya watu, watu wanataka wakuone wewe, wakuone vile Mungu anakutumia wewe, lakini usikuwe photocopy ya mtu fulani. Na Daudi alipoenda yeye kama yeye alishinda hiyo vita. Na ukisimama kuhubiri wewe kama wewe, ukisimama kuimba wewe kama wewe, ukisimama kuongoza, usiige hata sauti ya mtu, usiige hata mwendo ya mtu, usiige wewe, fanya wewe kama wewe, na wewe uko original. Na ule unataka kumwiga na iko original, na wengine Mungu anataka kumwiga na iko original. Sasa uonekane wewe, wajue kabisa ni Dr. Frank, wajue kabisa ni Pastor Paul Ariel, wajue kabisa ni Pastor Ronald, wajue kabisa ni Raymond, wajue kabisa ni fulani fulani ule iko naongea pale, fulani ule iko nafundisha pale, fulani ule iko naimba pale, fulani ule iko naongoza ibada pale. Hiyo ni pointi ya kwanza kubwa. Kwa hiyo wataanza kusema ule mtu, Mungu anamtumia vizuri sana, ule mtu anajua kuimba sana. Lakini ukianza kukopi watu tu, unapoteza ladha ya utu wako. Huko unajipoteza wewe, lakini huko nenda nainua ule mtu ule, na mwisho wataacha kukusikiliza, mwisho wataacha kukufuata. Nakwambia kwa kuhubiri vizuri, kusudi watu wakusikilize mwanzo mpaka mwisho, inategemea mambo ine. Kichwa ya somo yako umeweka ina ushawishi, na hii ndio inachukua 50%. Topic yako ina ushawishi, inachukua 50%. Kabla ya kuweka topic, hakikisha unaichunguza, na kama unahubiri bila topic, hauhubiri, uko na shauri, kwa sababu utaenda kushoto kula, hautajizuia. Kama una topic hauwezi kujizuia, unaenda huku, unaenda huku, unaenda. Ni hiyo topic inamzuia mtu kwamba niko naongelea mtu ni nani. Kama nikianza kuongelea mtu ni nani, kwa hiyo sitaingia shetani ni nani. Nikianza kuongelea mtu ni nani, kwa hiyo sitaingia malaika ni nani. Naongelea mtu, inachukua na 50%. Lakini namba 2 nakwambia vile unaanza somo yako, introduction, mwanzo, itashawishi watu wakufuate au watu wakose kufuata. Na kwa kuanza usijidharau. Wakati Mungu anamuita Yeremia, Yeremia anasema yeye ni mtoto, iko na jidharau. Mungu anasema usiseme wewe ni mtoto, nilikufanya kuwa nabii ukiwa kabla hujakuwa ndani ya tumbo. Hapa msema unajua mimi sikusoma theology, unajua mimi sijaenda ng'ambo, unajua mimi sikusoma sana masomo ya dunia, unajua mimi niko maskini. Mara moja unajipuuza, Unajizalilisha, nguvu ile hamu, unatoa hamu ya watu kukusikiliza mwanzo na mwisho. Hakikisha somo yako yote unapoanza mwisho, fanya summary. Hiyo conclusion itafanya watu wakuwe na tamaa na shauku ya kusikiliza. Hata mwenye atafika mwisho atapata tu sawasawa na mtu alifika mwanzo. Na 3, hakikisha unapodeliver message yako ukazanie, uende na usichoke na usitoke ndani ya topic yako. Sasa lakini nakwambia namba 4 ni utu wako. Sasa wewe kama wewe na wewe kama wewe, hakikisha usikopi mtu yoyote. Hiyo ni namba 1. Lakini namba 2, nafikiri nimewahi kugusa katika Biblia inasema wakati Mungu amemtuma Samueli na wakati Mungu amemtuma Samueli, na hii niko wa Samueli wa kwanza sura ya 9, amemtuma wakati Samueli wa kwanza sura ya 16, wakati Saul amefanya dhambi. Dhambi ni kwenda kinyume na neno ya Mungu. Mungu akikwambia kesho ufunge na ukikosa kufunga jana, kesho umefanya dhambi. Mungu akikwambia katikati ya usiku amka uombe na ukikosa kuomba umefanya dhambi. Dhambi ni kwenda kinyume na neno ya Mungu. Na Sauli alifanya dhambi mara mbili akiwa mfalme, Mungu alipomkataa. Lakini hata Mungu alimkataa, bado Sauli ndiye alikuwa anatawala. Na hiyo jambo ilikuwa inamuumiza Nabii Samueli. Nabii Samueli akalia kwa Mungu akasema, mpaka lini huyu mtu mwenyewe umemkataa anaendelea kuongoza watu wako? Mungu akamwambia Samueli, enda kwa Yese, enda Bethlehem, katika nyumba ya Yese nimepata mtu mwenye roho yake iko sawasawa na roho yangu, umpake huyu mtu mafuta, na huyu ndio atatawala taifa ya Israeli. Naruka mambo mingi kwa sababu niko napenda kuongea mambo mingi. Napenda kama itawezekana tumalize leo somo ya OMELETIC, kwa sababu tumemaliza pointi ya kwanza, maana OMELETIC. Tumemaliza pointi ya pili, aina 7 ya mahubiri au mafundisho, na leo tuko naongelea kuhusu mhubiri. Sasa nakwambia mhubiri, kusudi ahubiri vizuri, sifa 4. 50% inategemea kichwa ya somo yake, 20% inategemea vile ameanza na vile atamaliza, asilimia nyingine 20 inategemea vile anaendelea kudeliver message, na 10% inamtegemea yeye mwenyewe. Na katika kukutegemea wewe mwenyewe, kosa ya kwanza usifanye, hapana kukopi mtu yoyote. Wewe ni wewe. Simama kuimba kama wewe, simama kufundisha kama wewe, simama kuongoza ibada kama wewe. Wakuone, wasione picha ya mtu mwingine yote, watakuchoka mara moja. Lakini Saul, wakati Mungu alimkataa, Mungu akamtuma Samueli. Na ndio nakwambia Daudi alikataa kuvaa mavazi ya mfalme Sauli, na hapana kuvaa picha ya mhubiri fulani, unaonekana kama yeye, unakuwa kama yeye. Kwa hiyo wewe hautaapia, na kama hutaapia watu hawatakutaka wewe, watataka ule uko na mkopi yeye kwa original. Hasa wakati sasa Samueli alienda kwa nyumba ya Saul. Elewa, Samueli ni mtumishi wa Mungu tofauti na sisi wengine wote. Sisi wote tunafanya kazi ya Mungu tukitokea manyumbani kwetu, lakini Samueli alilelewa hekaluni. Kwa hiyo ndani yake hakuna kuchanganyikiwa kokote. Ametumwa na Mungu ende ampake mtoto mmoja wa Yese, lakini Mungu hakutaja jina yake ni nani. Na alipofika baba akaita, akaleta watoto yake wa kwanza, wa pili na ya tatu. Na mtoto wake wa kwanza Eliabu alikuwa na sifa nzuri mbili. Sifa ya kwanza alikuwa jitu ya mwanaume, na sifa ya pili alikuwa anajua kuvaa vizuri. Na Samueli alipomuona Eliabu tu akasema, tazama mpako mafuta wa Bwana amesimama mbele yangu. Na kama Mungu asingeongea na Samueli, nabii Samueli, hakuna siku Daudi angekuwa mfalme wa taifa ya Israeli. Lakini Mungu akamwambia Samueli, akasema, naelewa tatizo yako, sio yeye, lakini tatizo yako jinsi nyinyi watu mnaona, sio vile mimi Mungu nafanya nini, naona. Watu wanaona kwa nje, Na Mungu anaona kwa ndani. Mungu akasema nimemkataa yeye, sio yeye, walileta. Kwa nini Nabii Samueli amechanganyikiwa na kuanza kudhibitisha mtu mwenye Mungu akumpaka mafuta kuwa mfalme wa taifa Israeli? Lakini Nabii Samueli tayari anasema ndiyo mpako wa mafuta wa Bwana anasimama mbele. Tatizo ilikuwa ni kwamba sisi watu, Samueli ni mtu, hata amelelewa kanisani, hata amepakwa mafuta, ameitwa kuwa nabii, ni mtu. Na vile watu wanaona kwa nje, muonekano wa nje, lakini Mungu haone kwa muonekano ya nje. Mungu anaona muonekano ya ndani, moyo ya mtu. Sasa nisikilize vizuri. Sisi watumishi wa Mungu hatumuhubirie Mungu, lakini tunahubiria watu, tunasimama mbele ya watu. Na tunaposimama mbele ya watu, watu wanaona kwa nje, hawaone kwa ndani. Lakini tukiwa nasimama mbele ya watu, Mungu aone kwa nje, Mungu anaona kwa ndani. Sisi ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tunapotaka kusimama mbele ya watu, lazima kama tunataka kumpendeza Mungu, ndani yetu tuwe Mungu anaona ndani, tuwe na maisha masafi ya kumwogopa Mungu. Wakati tunasimama kufanya kazi ya Mungu tukiwa na maisha ya kuogopa Mungu, tunakatala wizi, tunakatala uzinzi, tunakatala uongo, tunakatala vituko yote, mbele ya Mungu anachapa makofi. Sasa ni mtumishi sahihi. Lakini kwa sababu sasa tunasimama pia mbele ya watu kwa kupendeza watu, watu wanaona kwa nje, muonekano wa nje. Sasa unaposimama mbele ya watu bila kujitengeneza vizuri, utakuwa hata kama una message nzuri, ile muonekano yako inazuia watu wakose kukubali kupokea message yako. Najua Biblia sasa inahitaji tumpendeze Mungu na tupendeze binadamu. Kwa kumpendeza Mungu lazima ndani ya moyo wetu kuwe kusafi. Kwa kupendeza watu lazima nje yetu pia iwe safi. Naweza kuwapatia mfano ya mtu mmoja alitaka kukosa kitu sahihi ya muhimu nenyewe ilikuwa baraka kwa maisha yake. Mtu kwa jina yake Rutu. Alipokimbia, walipokuja na Naomi katika taifa ya Israeli. Huyu Rutu ni Mmoabu. Walipokuja na mama mkwe kwao, walipofika walikuta wakati wa mavuno, na hii inaandikwa katika kitabu ya Rutu sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 5. Msichana akamwambia mama mkwe, acha mimi tumefika wakati wa mavuno, hatuna yetu shamba, acha niende nifanye kibarua ya mavuno. Mama akamwambia enda kufanya shamba. Alipoenda kuvuna siku ya kwanza, na akaangukia kwa shamba ya tajiri Boaz. Na Boaz alipoona mfanyakazi mpya akauliza ni nani? Wakamweleza ni binti, ni msichana wa Moabu, lakini ni mkwe wa Naomi. Aliposikia vile mume na baba yao Elimeleki alikufa, watoto wote walikufa, akamsikilia msichana huruma, akamwambia mwache avune, mwache freedom avune na mpatie. Na pia akampa chakula mpaka ya kuivya, akamwambia pelekea mama chakula ya kuivya, wakala naye, na akasema mwache yake, alivuna akaenda. Siku ya kwanza Boaz aliona Naomi, alipoona Ruth aliona ni kabinti kanahitaji kusikiliwa huruma. Na ukiwa na maisha ya watu wa kusikilia huruma, hawezi enda mahali popote. Na ndio unaona hawa maskini ombaomba waende mahali popote, kwa sababu mtu anayesikiliwa huruma anapewa tule tu vitu twa mwisho tudogo tudogo twa chini, yeye hawezi kumpeleka mtu mahali popote. Sisi hatukuja hapa duniani watu watusikilie huruma, no, tumembeba Mungu mkubwa ndani yetu. Hasa Biblia inasema hivi, unisikilize. Rutu aliporudia nyumbani, mama mkwe alijua atakuja na chakula kibichi, lakini mama mkwe akashangaa kumuona Rutu anakuja na chakula cha kuivya. Akamwambia ni shamba ya mtu gani mzuri huyu umetumika kwake? Angalia maisha ilikuwa chini. Ukiona mtu wa maisha ya kutafuta chakula, mtu wa kutafuta maisha ya kutafuta mavazi, jua ni mtu yuko na maisha ya chini sana. Akamwambia nimetumika kwa shamba ya tajiri moja. Yeye Rutu hawajue kwa sababu ni mgeni, lakini Naomi ndio anawajua sababu anaitwa jina yake Boaz. Amenipa chakula ya kuivi na amenipa kibichi. Naomi aliyekuwa mama mkwe akajua kwamba Waisraeli walikuwa mtu akifiwa na mume na kama ukuzaa naye Una wanawake ya kuweza kukurizi, kukupetea kwa mbali ya familia ya huyu mtu. Naomi akajua kabisa Rutu anaweza kuoana na Boazi, na akioana na tajiri mara moja anakuwa na tajiri. Lakini siku ya kwanza Boazi amemuona Naomi, amemuona Rutu, hakuona mwanamke wa kuoa, aliona kasichana kenye kiko na shida, kanahitaji kusikiliwa nini? Huruma. Kwa sababu watu wanaona kwa nje, watu waone kwa ndani. Mungu ndio anaona kwa ndani, na kwa sababu sisi ni watumishi wa Mungu, ndani yetu kunahitaji kuwa safi, na watu wanaona kwa nje. Tunaposimama mbele ya watu inahitaji tuwe wasafi nje. Naomi akamshauri, akamwambia, binti yangu, nataka kukutafutia raha. Na sisi wote tunataka raha, tunataka kuwa na maisha mazuri, tunataka kuendelea vizuri. Akamwambia, lakini kusudi upate raha, huyu bwana ulienda kuvuna kwake, unaweza kutoka kuwa mfanyakazi wa kibarua na kugeuka kuwa mke wake na kuwa tajiri na maisha yetu ikuwe mzuri. Nataka upate raha, lakini kusudi umpate huyu bwana, alikuona siku ya kwanza na kusikilia huruma, akuona ndani yako mwanamke, akuona mke anaweza kuoa, lakini kusudi huyu bwana akumpate ageuke kuwa mume wako, na kushauri fanya mambo tatu. Rutu alikuwa msichana mzuri na tabia nzuri, alikuwa na sura nzuri, lakini alikosa sifa tatu. Akamwambia, kesho utapoenda uende kwa huyu bwana na kushauri uoge. Unajua mtu kama hajaoge kumchafu, na uchafu inalingana na shetani na usafi inalingana na Mungu. Na mtu wa Mungu anapotaka kwenda kusimama mbele ya watu, lazima huyu mtu wa Mungu awe first msafi. Ukiwa msafi tu watu wanavutiwa, wanataka kukusikiliza, wanataka kukukaribia. Na ukiwa mchafu tu watu hawataki kukusikiliza, hawataki kukukaribia. Namba 2, akamwambia namba 2, nani iko na problem ya jicho inamsumbua? Nitataka baada ya ibada, kama kuna mtu anasumbuliwa na jicho atanipigia simu, nitaomba naye. Namba 2, ukishaoga, akamwambia na ujipake mafuta. Mtu anayeoga anakuwa msafi, lakini angari. Lakini mtu anayepaka mafuta kando ya kuwa msafi ana shine, anang'aa. Na watu wanavutiwa na vitu vinang'aa, vina shine. Sasa tunaposimama mbele ya watu, sikuwe giza dark, tuwe tunang'aa, watu watuone. Hatung'ae kwa ajili tufanye mibaya. Tuko na message, tuna ujumbe Mungu ameweka ndani yetu. Sasa tunakataa utu wetu izuie ujumbe Mungu ameweka ndani yetu ikose kusikika. Akasema number 1, oga. Na napenda kukuambia wewe mtumishi wa Mungu, kwa sababu unaitwa kusimama mbele ya watu. Kama unataka watu wakusikilize, lazima kabla ya kusimama mbele ya watu oga, uwe msafi. Number 2, ukishaoga ujipake mafuta yako. Hatuseme ujikoboe, uchenji kala, lakini paka mafuta yako ordinary, ungae. Number 3, Bible nasema Naomi akamwambia Rutu, hiyo nasema iko Rutu chapter 3 verse 1 to 5, na ujivike mavazi yako safi, iwe ni mtumba, iwe ni ya duka, iwe ni ya bei rahisi, lakini iwe mavazi safi. Unapovaa mavazi machafu, hata kama ni ya bei ghali, inapoteza value yake. Na mama Mungu anye hivyo, si wewe utaenda kumwambia huyu mwanaume kitu. Huyu mwanaume atapokuona yeye mwenyewe ndio atakwambia. Angalia, alipokuona jana uko msichana mrembo, alipokuona jana uko msichana na tabia yote nzuri, lakini aliona ni msichana wa kusikiliwa huruma. Kwa nini? Aliposimama mbele ya Boazi, ana hiyo sifa. Watu wanapoona na nje wanakuona kachafu. Namba 1, hakana mvuto. Namba 3, mavazi yake machafu. Kwa hiyo Boazi hakuona mwanamke. Lakini mama mkwe alipomshauri, kwa sababu unapoenda mbele ya watu na watumishi wa Mungu wanasimama mbele ya watu, Watu wanaona kwa nje, na usimlazimishe mtu aone kama Mungu, na usilazimishe Mungu aone kama mtu. Mtu anaona kwa nje na Mungu, mtu anaona kwa nje na Mungu anaona kwa ndani. Hasa Paulo anamwambia tumpendeze Mungu na tupendeze binadamu. Kama tunahitaji kupendeza Mungu ndani ya mioyo yetu kuweko safi, na kama tunahitaji kupendeza binadamu nje yetu kuweko safi, kusudi wapokee kile kitu Mungu ameweka ndani yetu. Na Ruth hakuwa mbishi, akamwambia mama mkwe, haya yote umesema mimi nitaifanya. Alipoenda kuoga, alipojivika mavazi yake safi, akajipaka mafuta, Boazi alipomuona akuona tena ule binti alikuwa anaona jana wa kusikiliwa huruma, akaona mwanamke akamuoa. Katika kuoa Obedi akapatikana, kuoa Jesse akapatikana, kaoa mpaka Yesu akazaliwa kutokana na hiyo familia. Sasa tunaposimama mbele ya watu, kitu ya kwanza, hapana kukopi mtu yote. Namba 2, tunaposimama mbele ya watu, kwa sababu watu wanaona kwa nje, sikwambie wende uibe, lakini hakikisha tu unakuwa msafi, kwa sababu usafi unafanana na Mungu na uchafu unafanana na shetani, na mtu wote akiwa msafi watu wanavutiwa naye. Namba 2, ujipake mafuta yako, hata ya bei rahisi, hata vaseline, ungae. Na namba 3, ujivike mavazi yako safi. Kwa hiyo nakwambia utu wa mtu, namba 1, unaposimama mbele ya watu ufanye vile Daudi alifanya. Alikataa kumwiga mfalme Sauli, kuvaa mavazi ya kijeshi ya mfalme Sauli. Akasema nitaenda kupigana mimi kama mimi. Na tunapotaka kufanya kazi ya Mungu, kuhubiri, kuimba, kuongoza ibada, hapana kukopi mtu yoyote. Wewe ni original, uwe wewe kama wewe. Lakini namba 2, kando ya kuwa wewe kama wewe, wakuone wewe, kwa sababu wakianza kuona mtu mwingine watakuchoka, wanajua una kopi fulani. Namba 2, kwa sababu unasimama mbele ya watu na watu wanaona kwa nje, lazima uwe msafi, lazima umejipaka mafuta, umevaa vazi yako iwe safi. Sasa nikisha kuwa na hiyo mambo mawili ya kwanza, ndio taongezea mambo mengine matatu ya tatu, lakini ikiwa na mambo 5. Nikisha kusimama, nasimama mimi kama mimi, sikopi mtu yoyote. Namba 2, nasimama niko msafi mbele ya watu, na unapokuwa msafi mbele ya watu unakubalika. Nakwambia Nabii Samuel alipomuona Eliabu, kwa sababu alikuwa msafi, akamkubali, akasema ndio mpako wa mafuta wa Bwana huyu, anasimama. Nakumbuka mwaka wa 2000, niwashuhudie kidogo. Mwaka wa 2000 nilipata shida Kenya. Nilipoanzisha kanisa, watu walisikia wivu, kanisa ilianza kukua haraka, wakaenda kuchukua mapolisi wanaitwa CID, na wale CID wakaja wakapasua passport yangu. Kwa hivyo nilipelekwa polisi, singetoke na kuwa kesi ya jinai, criminal case. Nilifanya jela miezi 2, na tulipoenda polisi, polisi walipokuwa kugundua ni kesi mbaya italeta shida, wakaambia wale wenyewe walifanya kitu wanishawishi kwa njia yoyote nikubali to withdraw case. Walikuja kunishawishi mpaka saa 7 usiku to withdraw case, watanitafutia passport mpya. Nilikataa, nikamwambia mimi niko tayari kutoka hapa, ni nyinyi mmenileta hapa, lakini lazima mrudishe passport yangu. Sasa iliposhindikana mpaka saa 7 ya usiku, walitoka hapo, walienda kwangu, kwa mke wangu, wakafukuza mke wangu katikati ya usiku. Mama alitoka na dress night, hiyo nguo mwanamke analala na watoto, akakimbia. Kwa hivyo nilifanya jela nikiwa na nguo moja miezi 2. Wakawa watu walipofukuza mama wakabeba kila kitu ya nyumba yetu. Kwa hiyo mama alibaki na nguo moja na mimi nikawa na nguo moja. Nilipotoka prison, nimeshinda kesi, Serikali ya Kenya ikanunua passport kwa ajili yangu, kwa sababu ilibidi balozi wetu aitwe mahakamani kudhibitisha kila kitu. Na kumbuka nikaenda ushirika moja. Sasa angalia, ni nguo moja umekaa nao miezi 2, unavaa hiyo hiyo, inafuliwa hivyo, inachoka tena jela, inafuliwa bila sabuni. Sasa nilipotoka jela nikaenda ushirika moja Kenya, wanakuwa na ibada ya mchana inaitwa lunch meeting, ibada ya saa 6:45 mpaka saa 8. Nikaenda kanisa moja pale, wanahubiri wanahubiri, kisha la ibada wakasema watumishi waingie kwa ofisi, na mimi naingia kwa ofisi, lakini ni hiyo nguo ya jela niko ni hiyo nguo nimetoka nao jela. Sasa walipokea mhubiri kutoka, mhubiri alikuwa kutoka South Africa. Sasa tunaanza kuongea, kiongozi wa kanisa, mchungaji mwenyeji alikuwa mama. Sasa katika kuanza huyo analeta mawaida, analeta mawaida kuhusu neno ya Mungu, tukawa na mimi nikachukua na nafasi, nataka kujitambulisha kama vile Daudi alijitokeza kupigana vita. Na ukipewa nafasi hapana kucheza nayo, na ujitambulishe sahihi. Na mimi nikaingilia kati, naanza kutafsiri na tafsiri na tafsiri na tafsiri na tafsiri na tafsiri. Si sawa wake, hiyo kitu iliniuma sana. Huyu mchungaji mwenyeji mama akasema hata mtu mwenyewe anavaa hivi, kumbe kuna maneno mazuri. Sikufikiria, sikutarajia unaweza kuwa na maneno mzuri ya Mungu ukiwa hivi. Angalia. Kwa hivyo kama singeongea hakuwa na muda hata ya kunisikiliza. Kwa sababu yeye ni mtu anaangalia nje, anaona shati yangu imechoka, lakini hakuwa anajua shida napitia. Anaona suruali kiatu yangu imechoka, anaona suruali yangu inachoka. Hasa atarajii chochote na hana makosa, kwa sababu mtu anaona kwa nje na Mungu anaona kwa ndani. Kwa hiyo kama nataka watu wanisikilize, sifa ya kwanza nisikopi mtu yoyote, niwe original mimi kama mimi. Sifa ya pili nihakikishe naoga, najipaka mafuta, najivika mavazi yangu mazuri, na watu wenyewe wanajiweka safi mbele ya watu. Nakwambia hata wapangake milolongo, ni kwa benki, ni kwa maofisi yote. Sasa umpishe mkubwa, mpishe mkubwa, kwa sababu anajitengenezea sifa ya watu kumkubali. Na unaweza kuwa tajiri lakini unajiacha ovyo ovyo, kila mahali utapanga milolongo, wanakuona ni mtu wa kawaida, hana maana. Sasa kuna mambo sasa ingine tano kando sasa ya hii kusudi niwe mhubiri mzuri. Tutaenda kuona jambo ya kwanza kusudi, na mara mingi naongea yake kusudi mtu akuwe mwalimu mzuri na kusudi mtu akuwe mhubiri mzuri inahitaji awe na sifa tano, lakini nakwambia sifa mbili ya personality, utu. Sifa mbili ya we mtu wa kukubali, hapana kukopi mtu. Hata kama ni mahubiri yangu utaifundisha, uifundishe kama wewe, usijaribu kuikopi mwanzo. Uifundishe kama wewe, kwa staili yako, kwa mfumo yako, na itabariki watu na watu watakuwa na kuona wewe mwenyewe. Namba 2, hakikisha kwa sababu unasimama mbele ya watu, watu wanaona kwa nje, lazima uwe msafi. Hata kama ni vazi ya mtumba iwe safi, hata kama ni mkiato ya mtumba iwe safi, hata kama ni shati ya mtumba iwe safi, we mwenyewe uwe safi. Paka hata mafuta basi ya ngazi, paka tu ngae, hata hii nani machungwa ili limau utakuwa unapaka, inakungarisha tu. Kwa sababu unasimama mbele ya watu, watu wanataka kuona mtu kwa nje, na Mungu anataka kuona mtu, aone mtu kwa ndani. Sasa kando sasa hii tutaenda mambo tano. Mambo tano inasababisha watu mhubiri kuwa mhubiri mzuri. Tutaenda namba 1, Yoshua sura ya kwanza mstari wake wa 8. Nafikiri nilikuwa na mhubiri inahitaji kujua. Pointi ya kwanza inahitaji topic, kichwa ya somo yako.
Unapotaka kusimama una kichwa ya somo, ujue mara moja umepoteza 50% ya watu kukusikiliza. Hapana kusimama tu kwanza tusome Biblia, unaanza kuitafsiri au kueleza kichwa ya somo, hautajizuia. Namba 2, hawezi kusimama unaanza kuitafsiri bila hata kusoma andiko. Lazima kwanza usome andiko ndio uko na tafsiri ya andiko. Unaelewa? Lazima kuwe na kichwa ya somo, na hakikisha kichwa ya somo yako ina attract, inavutia, inachukua 50% kusudi mtu akuwe mhubiri mzuri. Namba 2, inategemea vile mtu ataanza na somo. Na katika kuanza na somo usijidharau, usijizalilishe, usijifanye duni. Oh, mimi sijasoma. Oh, mimi nimetoka kijijini. Oh, mimi nikotoka. Unafanya watu wasikutamani, wasikudhamini. Unahitaji kujiamini. Wewe umesoma au kusoma, umetoka mjini au kijijini, umetoka Ulaya au kutoka Afrika, uwe mtu una ngozi nyeusi. Na zaidi watu wa ngozi nyeusi wanakuwa na hiyo shida inaitwa inferiority complex. Anaposimama mbele ya mzungu anaanza kujiona mzungu ndio anajua yale. Hapana kuwa vile, hapana kufanya vile. Mtu wa Mungu anahitaji kujiamini, kwa sababu tunambeba Mungu mkubwa ndani yetu. Aliye ndani yetu ni mkubwa kushinda aliye katika ulimwengu. Lakini namba 3 itategemea na vile uko unaendelea kuongea, unaendelea kudeliver message kwa njia gani, kwa mbinu gani, kwa namna gani. Itafanya watu, inachukua pia 20%. Lakini nakwambia 10% inategemea sasa wewe mhubiri, wewe. Na kutegemea wewe mhubiri, kitu ya kwanza usikuwe photocopy, uwe original. Hata kama unabarikiwaka na mafundisho ya askofu yako, hata kama unabarikiwaka na mafundisho ya mhubiri fulani kwa television, lakini sasa usisimame pale unakuwa kama yeye. No, simama kama wewe, fundisha kama wewe, hubiri kama wewe, ongoza kama wewe, imba kama wewe, cheza kama wewe. Watu wakuone wewe, watavutiwa kuendelea kukusikiliza, waone ile vitu viko ndani yako, wanataka kuvipata. Lakini namba 2, kwa sababu unasimama mbele ya watu na watu wanaona kwa nje, nje yako itengeneze vizuri, uwe msafi, uwe mtu unapaka mafuta na uwe mtu unajivika mavazi yako masafi. Lakini namba 2, kwa sababu uko unasimama mbele ya watu, lakini mtumishi wa Mungu, ndani yako kuwe pia kusafi, uwe mtu na maisha inamuogopa Mungu. Hiyo ndio kitu nilikuwa nafundisha. Sasa Jumanne usikose twende kuona ile mambo 5 inaweza kumfanya sasa mhubiri huyu akisha kuwa na sifa. Mambo 5 inaweza kusababisha mtu kuwa mwalimu mzuri wa neno wa Mungu. Mambo 5 inaweza kusababisha mtu kuwa mhubiri mzuri wa neno wa Mungu. Hiyo tunaenda kuiona Jumanne, kisha tunaenda likizo. Nawapatia watu maswali. Yule aliye na swali anapewa nafasi, anaweza kuuliza. Karibu sana kwa swali.